Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Hi guys, good morning. How are you guys? Hey, hey. Leo ni tarehe 2, tumeanza mwaka vizuri. Thank God for this far. Anyway, my team baby, my fans, team baby, thank you so much for supporting me. May God bless you team baby. Nawaombea sana, Mungu awabariki. Endeleeni kunisupport kama kawaida. 2024 ni mwaka yenu sasa ya kuvunjika mbavu. Ji mwaka last year God alikuwa ananionyesha the way. Sasa hii mwaka ni mwaka yetu. Team baby, tusi give up. Mwendo ni ule ule. Otherwise I love you so much my team. Thank you for mmekuwa na mimi, mmenipigania 2024, 2025. Mwendo ni ule ule, mimi ni kuchapa tu kazi. Otherwise I love you. I miss you. Niwaambie nini ingine? Niseme nini? Mniambie niseme ikutoke. Lakini mjue nawapenda sana. All my followers, all my supporters, all my team baby. May God bless you. Nina walombo tov. Ninawapenda sana.
Wadau, huyo ni demu wa Facebook ambaye mwashangaza wengi kwa kitendo ambacho alichokifanya, kwa sababu si wengi huenda mbele na kufanya hivyo. Kama mjuavyo, mtu akikutenda mema ni vyema kabisa wewe kwenda mbele na kuweza kumpa shukrani, ndiposa unampa motisha ya kusaidia wengine ama kukusaidia in future. Na hivi sasa demu wa Facebook ameweza kwenda mbele kwenye ukurasa wake social media na kutoa shukrani kwa mafans wake ambao wamekuwa very supportive kwake tangu mwaka uliopita 2024. Na kama mjuavyo, mwaka wa 2024 ndio ulikuwa mwaka wa mafanikio kwake demu wa Facebook kwa sababu huu mwaka ndio aliweza kupata breakthrough na kuja to the limelight baada ya kushikwa mkono na media personality Oga Obinna ambaye aliona kwamba demu wa Facebook alikuwa na nyota ambayo imezima, na baada ya kumshika mkono tuliweza kuona kwamba nyota ya demu wa Facebook ilizidi kung'aa na imekuwa iking'aa na kung'aa zaidi na kufanya demu wa Facebook kupendwa na wengi na kuwa very much popular. Na hii popularity ya demu wa Facebook imemwezesha demu wa Facebook kuweza kupatna na kampuni tofauti tofauti kama Ratino, Dis Adequate Safaris, Power Star, Mogo na nyinginezo. Na hii imekuwa breakthrough kwake demu wa Facebook kwa sababu baada ya kupatana na hizi kampuni tofauti tofauti ikiwemo Raha Premium imeweza kumwezesha kupata kipato na akaweza kuwajengea wazazi wake nyumba ya mamilioni ya pesa kule nyumbani. Na hii hali ya demu wa Facebook kuweza kupokelewa vyema kabisa ni kwa sababu ya contents ambazo anazipiga pale zimependwa na wengi, na ndiposa akaamua kuweza kutoa shukrani kwanza kwa hawa mafans wake, kwa sababu bila hawa mafans wake demu wa Facebook hangekuwa anajulikana na angekuwa amefika mahali ambapo wamefika hivi sasa. Na cha kushangaza ni zaidi kwamba demu wa Facebook aliweza kuambia kwamba mwaka uliopita ulikuwa mwaka wa kuanza safari, na akasema kwamba huu mwaka wa 2025 anazidi kuendelesha safari ya kuwafurahisha mafans wake kabisa. Na pia aliweza kuhint kwamba huu mwaka wa 2025 ako na mambo makali, contents motomoto za kuweza kuvunja mbavu hawa mafans wake. Na pia demu wa Facebook alienda mbele na waombea hawa mafans wake kwamba wazidi kubarikiwa na pia wakuwe na mwaka wenye mafanikio, andiposa wazidi kumsupport kwa sababu wakiwa na baraka pia hizo baraka zinamwangukia tu demu wa Facebook. Na kwa support yake demu wa Facebook anasema kwamba ataweza kuweza kuwapa contents moto moto na wazidi kumsupport, na akatoa shukrani sana kwa wale ambao wamekuwa na kumkosoa mahali anakosea, kwa sababu Human is made for error, na akasema kwamba ako na room ya kuweza kuchange pale na ana run industry ndiposa aweze kuwapa the best of the best content. Guys, what's your comments about Dem wa Facebook kuweza kutoa shukrani kwa mafans ambao wamemsupport na kufanya Dem wa Facebook aweze kufika mahali ambapo amefika, kwa sababu pasipo support ya kwao angeweza kufika hapa hivi.